Kwa siku za hivi majuzi, kampuni ya usambazaji umeme ya Kenya Power imekuwa ikimulikwa zaidi baada ya Wakenya kuzua mjadala kuhusiana na huduma ghali za kampuni hiyo na zisizoaminika. Mjadala huo umepelekea baadhi ya Wakenya kuanza mpango wa kutafuta njia mbadala ya kupata umeme ikiwemo utumizi wa sola.
Last mile ambaye ni ya.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Bernard Ngugi, Mkenya wa kawaida anaweza kutumia shilingi 200 pekee kila mwezi na kupata umeme kushughulikia huduma muhimu zinazohitaji nguvu za umeme akiwa nyumbani kwake.
Stima sio bei ya juu. Volt 1000 ndio tunaita 1 kilovolt. Kwa mwananchi wa kawaida tunaita ordinary customer ni shilingi 10 unit moja. Hiyo unit moja ndio tunaita 1000 volts, na 1000 volts inaweza fanya kazi siku karibu 4.
Na ili kuimarisha utendakazi wao, Kenya Power inapanga kukarabati mitambo iliyoharibika haswa wakati huu wa korona na kuhakikisha kuwa hakutakuwa na hitilafu zozote.
Stima ni lifestyle, na ukiamuka asubuhi, stima ni inakufanya ukue vile ulivyo asubuhi ya siku hiyo nyingine.
Kwa upande wao, mbunge wa Imenti Rahim Dawood naye naibu spika wa eneo hilo Elias Murega wamekashifu vikali wizi wa mafuta ya transfoma na milingoti ya stima na kusema kuwa wameweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa transfoma ziko katika hali nzuri wakati wote.
Tafadhali, kama kuna connection illegal ni mzuri uifanye legal. Shauri, usiambiwe na mtu utachukua hii stima ya bure. Hakuna kitu ya bure. Unajua sheria itakupata siku moja. So naomba wale wengine wale wako na power wamewekewa na wale sio watu ya KPLC, kuna wengine watapeli hapo katikati wanakuja kukufiksia, haulipi chochote, na kuna hatari, haujui hiyo stima kama itakugonga itakuua ama nini.
Changamoto hizi hata hivyo zimepelekea kampuni ya KenGen kutangaza kuwa hivi karibuni wataanza kutoa huduma zao moja kwa moja haswa kwa wanunuzi. Robi Omondi, K24, Wikendi.